Sikutegemea kwamba ndazaa watoto wanne, ila hospitalini waliniambia kwamba ni mapacha. Mganga mkuu na mganga wa hospitali ya Charangwa alinizalisha saa 10 usiku. Mimi naendelea vizuri, watoto wako vizuri.
Hapo awali ulikuwa na watoto wangapi?
Mara ya kwanza nilikuwa na watoto watano. Sasa hivi nimejifungua watoto wanne, jumla 9. Wananchi, naomba msaada kwenu kununulia maziwa ya watoto na mavazi ya watoto.
Mimi pia kwa nafasi yangu kama mbunge nimefika baada ya juhudi kubwa ambazo zimefanyika na uongozi wa wilaya ya Chunya chini ya mganga mkuu wa wilaya. Wao waliweza kutafuta nyumba ambayo kuweza kumhifadhi huyu mama pamoja na watoto wake, lakini pia sisi sote kwa kushirikiana kwa pamoja tuweza kumtafutia mdada wa kazi wa kuweza kumhudumia katika mazingira haya, na pia tutaendelea kumhudumia kuhakikisha kwamba anakuwa katika mazingira haya haya ili watoto wake waweze kuwa katika hali ya usalama. Pia tuendelea kutoa wito kwa wadau, kwa wananchi wengine wote ambao watakuwa wameguswa.
Lakini na mimi nikiwa kama mbunge wa wanawake, niliposikia hili niliweza kuguswa, tumeweza kufika, nimefurahi. Kilichonifurahisha zaidi ni kuona utayari wa huyu mama kupokea hawa watoto wanne, na yeye kwake wala sio kitu kigumu. Amepokea, amefurahi, na nzuri zaidi hata baba wa watoto naye amefurahi kupokea watoto wanne. Lakini katika hali ya kawaida ya maisha, tunafahamu tunapishana namna ya kupata vipato vyetu. Basi ni washukuru wadau wote wa wilaya ya Chunya ambao wameendelea kumtembelea mama huyu na kumpa misaada. Nipongeze na kushukuru idara ya ustawi wa jamii. Kwa kweli ukiangalia humu ndani unaiona kabisa huduma inayoendelea.